Zuiliwa kwa getini tusiingie. Sasa kama kwa hifadhi mimi nabaki sina niko naye tukimuona. Tukaongea naye kwa hifadhi sina mbaki. Sasa mimi naanza kuandika.
Wala simpigie ile pale ya nani.
Baba nielewe sana, mimi natambua sababu tushakaa vikao vingi sana. Hata kuja waziri mkuu tumekaa pale. Hakuna haiwezi kuzuiliwa mwenyekiti wa halmashauri haiwezi kuzuiliwa hapa kibiti. Taratibu tumeweka huko. Uongozi wa chama wote haiwezi kuzuiliwa. Mimi ndo DC wa wilaya. Mimi ndo mtu anamwakisha mheshimiwa rais mwenyekiti wa wilaya hapa. Kwa hivyo taifa tangu juzi wiki nzima iko kule na chama na kuna mkutano kule wa chama. Mwambie hifadhi zako aende kule Saadani. Hakuna na chama kule kikao cha chama. Kipo. Sasa mimi siwezi kuya watu hifadhi. Kama hakuna taambia tunamrudisha mwenyekiti wa mkoa turudi zetu tu. Tutaenda ofisini kwa taarifa tutaambia tu. Ndio tutaambia mkuu wa mkoa kwamba tumezuiliwa. Washo bwana. Kwamba chama kesi kuingia kwenye hifadhi itakuwa kitu ajabu sana. Mpaka unaomba DC mimi mkuu wake mimi ndio mkuu wake DC hapa. Sasa tena mimi
Lakini mimi sidhani kama kuna nani hapo kwamba kuna uwezo kuzuiliwa.
kibali sasa kibali cha nini?
Hawezi kuzuiliwa tu utaratibu.
Chama kina kibali kwa kuja kule sisi hapa kuna kwa sababu mkutano wa chama tuna kibali sisi.
Mwenyekiti
Anasema mpaka sisi kibali sio mpaka mfanyia timu nafasi. Kibali. Kwa hiyo simu nani si mtu wao sio. Sasa tuna kibali. Sikio alikuja sisi kongala akasema hapa. Kumbuka. Akasema kumbuka alisemaje?
anaitwa Kibali nani?
Eti wanachama kule waombe,
Alisema kibali.
Eh?
wanachama kaombe kule wakule na chama waombe kama sisi mkutano wetu wanakuja viongozi wetu kule sio ndio tuingie. Kijiji kiombe kijiji si.
Upande wa kule.
Kijiji sasa
Sasa sisi tunatokea upande huu.
Sasa. Wanasema hii baba hifadhi. Sasa baba sasa huyo rais ndio baba yetu katika shughuli sasa.
Twendeni jamani.